Niachilie.
Sasa babe, acha hizo babe. Mbona nafanya hivi sasa?
Niachie.
Mbona nafanya hivi?
Niwachane.
Babe, please, nisikie babe.
Bro, tulia tu, tulia tulia.
Sasa ona unakuja.
Ni kijana wenu hapa Raphael. Na leo niko kwenye Lamonike TV. Anajua mnashangaa mbona Lamonike ako wapi, mnaona sura geni hapa. Lakini leo nimeamua kuhost hapa hivi kiasi. Mimi pia niko na channel pale YouTube inajiita The Raf Show. Tafadhali after kuwatch hii video, fika pale subscribe, comment, like, pia share manzi. Tubustiane pamoja. Hapa nimepata couple fulani hapa la, Babadogo, na nishaongea nao tayari. Ni tu kwenda kuwauliza kama watakubali hii kitu. Wakikubali ni sawa, wakikataa itabidi pia bado tumesonga kutafuta tafuta hizi ma couple kiasi. Hebu niongee nao kiasi hapa hivi. Yeah, mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Brayo.
Brayo. Brayo, huyu ni mama ama
Huyu ni mama wa kwangu huyu.
mna date? Okay, mimi hapa naitwa Raphael vile mmesikia. So unajua kitu inaitwa loyalty test?
Nishaisikia kutoka kwa beshte yangu.
Oh, ulisikia ni kuhusu nini?
About yani ni wanaangalia kama wasa wanatrustiana kwa day kwa kama
Ah, bas bas, wewe uko sawa, uko sawa, uko sawa. Okay, acha tujue mama kidogo. Mama unaitwaje?
Tricia.
Tricia. Okay, unasoma?
No.
Unasoma. Okay bro. Na kuna mazi poa hapa kama huyu una date. Na mmeanza mme date for how long? Acha nisikuulize wewe, acha niulize mama. Mme date for how long?
2 years.
2 years, we. Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli? Okay, sasa sijui kama mtakubali ni kama hapo katikati yenu kiasi. Tufanyie kitu haraka haraka. Aha, watu wangu. Okay. Kwanza kabla nianze, umekubali tufanye kitu ama kuna vile ile loyalty test umekubali?
Eh.
Umekubali?
Nimekubali.
Bro, umekubali ama kuna vile unaikataa?
Uko sure itaniharibia ndoa yangu, life yangu?
So unajua ina depend kama una cheat, kama okay, kama uko loyal haitaharibika. Lakini kama una cheat obvious tu yani kutakuwa na shida, unaona? Juu huwezi cheat madam na mmedate for 2 years. So, tuifanye tu ama?
Sasa kama amekubali mimi ni nani nikatae?
Okay.
Fanye tu.
Oh, sawa sawa sawa. So hii kitu inakuwaga hivi. Aha. Tuna change masimu. Unachukua simu yako napea madamu, alafu madamu nachukua pia simu yake nakupea, then tunazichambua. Tunaanza na mmoja wenu, unaona? Tunaweza anza na wewe ama tuanze na madamu, tuchambue na yeye kwanza, tuangalie kama uko clean ni sawa, alafu tunaenda kwa wewe mwingine pia. Sawa? Uko na simu? Eh?
Exchange simu tena.
Ndio.
Mbona tu exchange simu, si utume tu ya madam peke yake, mbona yangu?
Basi unajua tuwezi tumia madam peke yake juu si madam labda ako clean, unaona, na labda wewe una cheat. Sasa ndio ikuwe goal goal ama win win, lazima tucheki yako plus yake.
Hii nayo. Hii ku exchange simu hii nayo. Hii mbona inakataa. Ku exchange simu.
Usikatae manze, ni kitu ya dakika 5 tu.
Uko sure mtaniharibia?
Sasa kukaribia manze. Hata ikiharibika tutaunganisha bado.
Uko sure vya sumbua, uko sure hata mtaunganisha?
Nitaunganisha hii kitu lazima, lazima. Mimi siwezi kubali mkosane.
Mbona sagree na wewe?
Ni trust, ni trust, ni trust.
Anasumbua.
Mimi nitamtuliza.
Uko sure?
Niko sure kabisa nitamtuliza.
Sawa basi.
Ama okay, hizo simu ziko wapi? Tuzianzie teke teke. Aha, ni yako. Ama kuna kaduda hapa hivi. Nipe yako. Ah, unafuta vitu bro?
Sijafuta. Mbona nifute sasa?
Naona unafinya finya simu hapa hivi unazafuta. So, bro, in a scale of 1 to 10 una trust demu wako unampea ngapi?
9 to 10, 9 over 10.
9 over 10. Hiyo moja mbona umetoa?
Sasa tuko far, hatuishi pamoja.
Oh,
Sijui penye aka na nini wanga nafanya. So nampea 9 over 10.
Okay, sir.
Namwamini.
Okay, madam. In a scale of 1 to 10 unampea ngapi?
10.
10. 10 over 10. Hey bro, huyu madam anakutrust man. Wewe ndio ni kama unamdoubt. Wewe unamdoubt huyu madam. Okay, tunataka kujua kama ni kweli. Dem kama nakutrust, kama kweli wewe uko clean, sawa? Ndio wewe tayari umempea 9 over 10, yeye amekupea 10 over 10. So tuanze na simu yangu. Wacha tuanze na ya madam.
Tuone kama ako sawa. Tuende kwa call logs. Hata kuna mwenye amemtumia please call me hapa bro. Saa hizi tu, lakini ni new number, haina jina. Saa hii hatuwezi jua ni nani. Tuende kwa call logs. Call logs. Anatuma jina ya madema hapa Leti. Irene Menti. Hapa kuna kitu hapa kwa call logs. Hebu tuingie kwa messages. Messages. Kuna Irene. Irene amemtext hapa. Ukifika Imenti uniulize. Ni kama kuna kitu hapa ulikuwa unafaa kwenda Imenti.
Eh.
Ama huyu ni boy. Irene ni boy ama ni demu?
Dem.
Unajua nyinyi pia watu
Dem. Dem.
Kwa hivyo si boy. Aha, hapa kuna KCB, M-Pesa, KCB, Mato.
Umeona kuna mato mona mato hapo hivi.
Mato. Mato hakuna kitu wamechat na Mato, na watu namba tu Mato amemtumia.
Hiyo namba ya nani babe?
Ya sistangu.
Kwani unanga namba sister yako babe for real?
Mm.
Sawa.
Simu yangu ilipotea.
Sawa ka ukaambia mato akutumie, mbona si mimi niko namba ya sister yako, mbona ukiniambia nikutumie?
Sikuwa nakumbuka.
Au
Sawa, acha hakuna bro, hakuna, usianze kujama hapa saa hizi. Hakuna kitu tumepata.
sawa.
So twende kwa mwingine. Bro, hapa ni M-Pesa.
Yeah?
Eh?
Ai babe, unani babe?
Hebu jitetee.
Ni sistangu mkubwa.
Ai, si namba sister yako mato alikutumia sasa ona.
Aa, ni wawili.
Babe ona sikuamini, sweet sweet ati
Ni wawili.
Naona kuna sweetheart, ni sweetheart.
ai. Sweet tu nani babe?
Ni sister yako kweli? Hebu tuone message kwanza.
Mm.
Ati ona, hebu
Eh.
Mambo, ngoja.
teremka chini.
Ni hapo tu imeandikwa
Hakuna kitu.
Ai.
mambo bado niko kwako. So alikuja kwako. Ndio tunaishi.
Eh. Eh.
Bro, hakuna KMTC.
Na Abraham ni nani?
Abraham, take nothing for granted. Be thankful. Hii mambo na church bwana. Demu yako ni kama ni church girl.
Eh, anakuanga church girl bana. Unajua kwa church pia vitu mingi zinafanyika kwa church.
Sana. Wa church, kwa hivyo amini sana.
So that's why nimempatia 9 over 10. Sasa
Ah bro, demu yako bado ni huyu demu yako ni mpole na ni mzuri pia. Si.
ona silent but you never know, anaweza silent but anaweza kuwa.
Lakini mtrust kama naona sina kitu hapa hivi kwa draft. Ona tu mpaka Bible Romans, Romans chapter 8 verse 31. Bro, hapa kuna church girl. Wewe ndio ni kama huko sawa. Sawa, ni kama demu yako clean. Outbox hauna kitu, iko zero. Kama demu yako clean, unasemaje? Umeridhika kama?
Ah, nimeridhika.
Uko sawa?
Sasa
Madam, shika, mshikie hiyo yake. Sasa tuende kwa hii yako sasa. Tujue kama bro uko sawa ama kuna vile una cheat. Sawa. Bro. Hata kabla sijaanza, unashika ile simu yake?
Aa.
Ushikage? Bro, mbona upeane simu yako ishikwe?
simu yangu ni yangu, mbona ashike? But yake lazima nishike.
Yake lazima. Sijui kamera inaweza zoom hii kitu. Ngoja nitoke, ngoja kidogo tu, kidogo. Kidogo tu. Hebu zoom hii kitu. Ameweka hadi madamu, kuna mtu ameweka hapo wallpaper hapo. Naiona? Sawa sawa bro. Kabla hatujaenda mbali. Unajua huyu madam?
Eh, namjua.
Unamjua?
Eh.
Ah, sawa. Na mbona mamweka? Bro, ama una cheat na best yako? Ni best yako?
Aa. Namjua kumuona.
Kumuona, kwa hivyo ushaiona.
Mm.
Lakini hujaijua chenye inaendelea.
Aa.
Sasa leo tunataka ujue sasa, sawa? Kama ni kesa na kucheat, tunataka kujua leo.
Eh.
Bro, hebu tuweke password, tuweke password.
Sasa password ya nini?
Nataka kuingia ndani ya simu yako kiasi.
Ah, ni mas mingi kwa simu yangu. Si simu moja imetosha, mbona mingi kwa simu yangu?
Unajua tumemaliza na demo tumepata kama ku clean.
Sasa pia mi niko clean.
Hapana.
Mbona unataka yako isionekane?
Ai babe, mbona?
Aa, si ulikuwa unaangalia yangu?
Sasa sijakataza, mbona mwingi kwa yangu?
Mm. Tunaangalia.
Bro, tuweke tu password. Tuweke tu password. Usifanye manze kwa hapo mapema hata hujafika ni.
Weka tu, weka tu, weka tu. Sijifanye hapa, tuweke tu password.
Imekataa.
Hapana, kwani wewe si ni password, wewe si ndio uliweka hii password ama nani aliweka password?
Saa mwezi wa password imekataa, password imekataa.
Jaribu, jaribu, jaribu. Unajua password haujaishika simu yake.
Sijui.
Ah, bro, jaribu tu.
Mbona leo asahau?
Mbona leo sawa?
Hadi simu
Ama juu vile uko na huyu umesahau password.
sijui password. Sasa
Ah, bro, jaribu tena, jaribu tena. Huwezi kosa kujua password. Jaribu kitu. Unajua ndio unatupotezea wakati tu hapa hivi. Jaribu tu kitu, jaribu kumbuka password.
naandika password dakika ngapi nataka kuiniona? Mimi nataka kwenda wapi na wapi?
Hapana, tunataka tu kuingia tu hapo kwa messages, kwa WhatsApp na call log peke yake. Tuangalie.
Sasa ngoje kiasi basi.
Hapana, huwezi enda nayo simu. Unaenda utatoa vitu hapo.
Sio vitu, sio vitu.
Hapana, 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 hapana. Tunataka ufanye tu hiyo kitu hapa tukiona.
Lakini sasa
Tuweke tu, tuweke tu bro. Unakumbuka password, sio tu umesahau.
ndio hii.
Sasa tunaona umeweka. Tucheze. Tunaona hata bado umeweka hapo hivyo.
Eh.
Umeona? Sasa tuingie kwa call logs kwanza tuangalie. Tunataka tuchambue na wewe.
Call logs peke yake.
Hapana, si call logs peke yake. Lazima tuingie mpaka kwa messages tujue kwaje huko hivyo. Oh, sawa, iko sawa. Call logs ni hapa, ni phone hapa hivi. Tukiingia kwa call logs, naona umesema aje mama?
Nimsave babe.
Babe. Sijui kama kuna kitu umeona kwa call log.
Nimeona.
Umeona?
Eh.
Umeona nini?
Wife material.
Wife material bro. Wife material ni nani?
Sasa unajua ni best yangu ndo alikuwa naisema kasi huyo dem yake kwa simu yangu Smart.
Wife material.
Juu simu yake ilikuwa imepotea, sasa alikuwa alimsave kwa simu yangu hapa.
Simu yangu ilipotea.
Simu ya best yangu ilipotea, sasa alikuwa anatumia simu yangu.
Ukatumia simu yako ku ni sawa sawa. Okay, hapa kwa call logs sioni kitu cha maana. Matoni nini? Tuende kwa messages, labda hapo ndo kutaleta mambo. Messages. Ai bro. Bado umemsave tu kwa unaona amesave picha ya huyo madam hapa hivi. Bro, mbona ni huyu umemsave hapa na si huyu manzi wako?
Huyu ni best yangu tu, ni best yangu sawa.
Utasevaje best kwa wallpaper hadi upande wa messages umemweka hapo kama wallpaper?
Sawa, na huyu ni best yangu, mimi niko na shida ananisaidia. So best yangu number one.
Anakusaidia kivipi?
Vitu mingi tu, vitu mob,
Vitu mingi kama nini?
Vitu mingi kama
Bwana, huyu ni best yangu tu, hakuna kitu kingine.
Ni sawa,
sasa mi niko na mabeste.
acha tusiawe. Demu wako ni mpole manzi, na ifai umchezee hapo, ukimchezea utamkosea mbaya sana. Na yeye anakutrust 10 over 10. Acha tuone tuingie kwa messages tuangalie kwanza na una mmechat. Sijui tutaanza lini, tutaanza wapi, tutaanzia wapi, tutaanzia wapi. Okay. Okay. Ati okay. Okay, Brenda, huyo dem mwenye okay, huyu dem anaitwa, kuna dem anaitwa Brenda hapa, Brenda Ploti amekutext aki wewe sitaki kukaa shetani. Ukajibu haha, nivae aje babe? Eh? Nivae aje babe? Wewe ndio umejibu. Okay, yeye akakwambia sweatpant ya black na t-shirt ya kind of black, ile hood up ni safi na sitaki uvae zile rubbers, vaa zile viatu zingine za black bure. Kwani kumaanisha huyu dem ni kama anajua, anakujua vizuri na anajua kwako.
Sasa ni best, ni dem ya best yangu, so mpaka ajue kwangu. Mpaka ajue kwangu.
Lazima jue.
Hadi mnajuania panti.
Hii ni sweatpant babe, hii ni sweatpant, si pant, hii ni sweatpant.
Lakini imekuwaje mpaka amejua kila kitu yenye unavaa?
Sasa si anajua makladi zangu nanunuanga juu.
Na okay,
Sikia, mimi nikienda kubesha makladi, nilienda na best yangu na dem, best yake alikuwa, best yangu alikuwa na dem yake, unaona. So nguo mimi nilikuwa nachagua makladi, nilikuwa nachagua, pia alikuwa akichagua, alikuwa akichagulia baby wake, unaona.
Ni sawa, acha tuone. Lakini hapo mjibu guy babe akiwa alafu dema amemwambia oh no zi usivae ile hood ya black, vaa ile jumper inafanana na ya Ibu, sawa? Akasema mbona hivyo tu, acha maswali.
Sawa, na viatu. Viatu nimesema uvae ile ingine ya black, si ile ya black na white yenye ulikam nayo huku, ile ingine sawa. Eh? Ulienda huko. Wewe unasikia hii kitu? Ni kama alienda.
Nasikia.
Okay, sawa. Acha tuende hapo, tunataka kujua hizi vitu alikuwa anavaa akienda wapi. No mind, wewe jua tu hivyo. Aya. Huyu akamtext hapa babe. Brayo, chali yako amemtext Brenda babe. Aya. Brenda akamjibu good night, sitaki kutalk na wewe. Sitaki kutalk na wewe from now henceforth. Babe, sasa mbona unaanza hivyo? Yap.
Na kwani ako na babe wangapi?
Uko na bibi wangapi?
Sasa ni wewe peke yako babe, ni wewe peke yako.
Na huu babe
Babe, ni wewe peke yako.
Sawa.
ana huu babe mwenye mnaita hapa.
Usi nimekwambia ni best ya dem yangu, ni best ya cha ya ni dem ya chalia.
Ukimuita babe.
Hadi mimi unafanya nachanganyikiwa.
Sawa.
Hapa sasa bro, hapo hivi kuna vile unacheza hiyo madamu sasa.
Ah, mimi simcheze.
Juu hapa hakuna vile demu wa best yako atajua kila kitu unavaa.
Sasa sikia, si anajua kwangu, anajua kwangu.
Hizo vitu huyu demu ndo anafaa kujua chenye unavaa mpaka sweat pant. Mlikuwa mnataka kwenda wapi?
Silikuwa tu
Sweat pant mtu anataka kuvaa akienda wapi?
sweatpants mtu anasi ni kladi mtu anavaa tu.
Hey bro, mpaka nakwambia ni sawa. Aha, hiyo ni before nothing nataka kudoze. Okay babe, kesho saa 4 sawa. Umemwambia okay babe, kesho saa 4 sawa. Wewe demu akasema sitaki to meet sawa. Mbona babe yet umejipanga, sitaki tu hivyo tu. Unaona? Babe please nilikushow na day to discuss kitu. Unaona? Wewe ndio ulimwambia hivyo. About what? Niambie sahi. Demu akamwambia. Ukasema babe ni kesho, sikia maneno sawa. Demu akamwambia niambie. Aya, nimesema kesho ama usikii Kiswahili, wewe ndio umemjibu hivyo. Kujibu sisikii. Okay, hapa sioni, hapa ni kama mko mnajibizana, sijui mlikosania nini. Nataka kitu tamu, nataka kujua hapa mlipelekana wapi. Mbona. Hello darling. Morning. Mbona? Hello, okay. Bye please usidoze fast, mbona? Hello, hapa mlichat lini? Hii ni date gani? Ni lini? Nataka kujua. Sunday. Hii ni date. Sunday ilikuwa date gani? Hebu ngoja niangalie. Bro, hii ilikuwa Sunday.
Hii ilikuwa ya Sunday.
Na naona hapa mlikuwa mnafaa kumeet wapi na huyo dem? Alikuwa anafaa kuja kwako ama nini? Yep.
Haisikuja kwangu. Ilikuwa nimpeleke mahali.
Ti sasa toto nitume fare. Ulikuwa tume fare, naona ama sisomi vitu zangu. Sisomi vitu zangu. Nasoma kitu yenye naona hapa hivi. Huyu anamtext, hello darling, sasa toto nitume fare. Come to meet. Nasema
Meet kama nani?
Si ni dem ya beste yangu.
Umesema ni dem.
Eh, ni dem ya beste yangu.
Juu kesho ilikuwa Valentine.
Babe, basi
hiyo siku by the way, ilikuwa mlimit a day before Valentine, si ndio?
ilikuwa day before.
Sasa alikuja kwako. Sema tu kweli bro, hiki tutamalizia tu hapo. Demu wako usimkosee demu wako.
Babe, tunaona ona hakuja kwangu.
Huyu ni church girl. Alikuja wapi?
Hakuja kwangu.
Alikuja wapi?
Ilikuwa tu kuna place tu but hakuja kwangu.
Hai. Place gani? Hebu tuweke image lock. Hebu tuweke tukio hiyo. Sema umesahau tena. Hapa tuishi hapa ni kama unachezwa.
Juu hiyo siku alikuwa amesema kuna mahali anaenda, kesho hatuendi mahali.
Oh, yes. Sasa hii ndio hii siku walikutana, unaona? Bro, hii siku ndo mlikutana na huyu dem. Ulikula mali ama ni aje? Tuambie tu, tuambie. Huyu atakusamea tu. Mwambie tu kweli. Kwa tu.
Babe, utanisamea? Babe, tunaambia utanisamea? Sasa anakataa, sasa mbona nijibu na anakataa atanisamea?
Okay, tuambie tu kweli.
Sema tu kweli.
Eh.
Ulimkula.
Eh.
Sasa mbona tudanganya si ni demu wa best yako?
Ni demu ya best yangu, sijakataa. Ni demu ya best yangu. But sasa kuna vitu babe wangu mimi anipatii.
Kuna vitu kama gani hakupatii?
Ana time yangu most.
Eh.
Yaani nikiwaambia vitu zingine hataki kunisikia. Obvious I'm a gentleman, kuna ma feeling. So nikamwambia to meet, saa ingine anasema mara nini juu ananiambia atakuwa sister. Sasa mimi nashindwa. Yaani vitu, yani most of the time anataka spend kwa church.
Oh.
Ana time yangu saa.
Wewe ni church girl, wewe ni church girl.
Sasa sijakataa, kwani church girl si tunaweza meet hadi for only one hour? Kwani si anataka spend time yote.
Sasa ndo si okay, mmedate for 2 years.
Sasa mimi nikaamua
Sasa maybe ana plan after hiyo dating, alafu iende hapa tu, yani mpelekane mpaka after mshaoana ndio sasa mfanye hizo vitu. Huyu ni church girl, sasa unasemaje hapo? We, kwani hujaimpea kitu?
Si eti kitu, lakini kuna ile siku tulikuja yeye ako tu kwa simu.
Eh. Alikuwa tu kwa simu.
Mm.
Bro, ni kama wewe ndo unashinda kwa simu na demu mwingine.
hadi si hivyo, kulikuwa na kilikuwa nakula akili juu ya vitu za job tu, hakuna vitu zingine. Hadi nimwambie angojeni vitu za job bado nashughulikia, but si msa kutaka kunisikia, alikuwa tu na mapresha zake. Juu kwanza alikuja wanga anakuja anabisha mlango tu swiftly, unaona. Sasa alikuja na force akasukuma hadi mlango. Sasa alikuja tu na mapresha zake.
Aha.
Sasa mimi hadi sasa alikuja hiyo time alikuja mimi nilikuwa kwa phone, nilikuwa nashughulikia mambo ya job, unaona. Nikamwambia wait, but hakutaka kunisikia.
Okay, lakini sasa umeadmit una cheat bro. Una cheat.
Ilikuwa tu siku moja.
Na umepewa 10 over 10, una cheat. Ilikuwa siku moja.
Ilikuwa tu siku moja.
Ilikuwa ni ya kula tu siku moja.
Nilikuwa na dem tu siku moja.
Kwa hivyo ulikuwa kwa dry spell ama eh?
Eh. Eh, ilikuwa hivyo tu.
Kwani alikupea huyu dem alikupea last lini?
Siwezi kumbuka.
Eh.
Juu most of the time ana time yangu, unaona. Nikimcall mara ako busy, mara ako chat, ako job, unaona.
Oh. Eh. Unasemaje? Hapo vile unajua tumempata red-handed ana cheat. Hadi ameadmit amekula mtu.
Eh.
Sunday juzi tu juzi. Eh? A day before Valentine. Wakati amekudanganya sijui hata kuwa sijui nini. Sasa hapo unasemaje? Uko tu sawa naye ama utamsamehe? Eh?
Mm-mm.
Sasa be mbona naona makosa ni hakuna time yangu, unaona.
Ah ah. Ah ah.
Hauna time yangu.
Unakumbuka na kujanga huko kila Sunday, we uko tu hapo na watch sijui mpira.
Ona pia be bona.
Bado uko kwa simu.
Ona hiyo siku ya simu nilikuwa ona hiyo nilikuwa nashughulikia mambo ya job.
Unasema sijui beti.
Hadi betting si nikishinda sio kutumia do, kwani kuna shida kwani?
Ah ah.
Aibeba cha hizo.
Mm-mm.
Sasa but ona ulikuwa sawa mi hadi kwani ona I'm a gentleman.
Si niko kazi. Si tuko kazi, lazima ubeti.
Hadi ona mimi napata salary yangu end month. So unaona siwezi kabila ni do yet I'm a gentleman.
Hapana. Sitaki.
Sasa hutaki nini babe? Hadi hivyo before ulikuwa umesema utaniforgive.
It's over.
Sasa mbona unaanza hivyo sasa over nini?
It's over.
Sasa mbona over?
Tunamaliza hiyo story.
Babe acha hizo sasa over nini? Sasa babe tunisikie babe, mimi nakupenda.
Tunamaliza hiyo.
Sasa mbona unafanya hivi?
Endelea kupenda nani na huyo Brenda wako.
Babe, ona hata hizo. Come on babe, ona hata hizo.
Ah ah. Wewe niachilie.
Sasa babe, acha hizo babe. Mbona unafanya hivi sasa?
Niachie.
Mbona unafanya hivi?
Niwachane.
Babe, please nisikie babe.
Bro, tulia tu, tulia tulia.
Sasa ona unakuja unaniharibia afu na nitulie kiatu. Ah, achana mimi
Tulia tu bro.
We niache.
babe. Ah, sasa
Achana. Okay.
Niache.
nitulie nini wewe? Nitulie nini? Unakuja hapo unaniharibia love.
Bro, si nimekuuliza kama mtakubali ukakubali.
Yeah. Sasa ona sijakataa. Sasa alikuwa amesema ataniforgive. Sasa nini unanifanyia? Nini unanifanyia?
Iza, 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 iza.
Nini hizo kiatu? Ah, achana mimi babe. Kiatu nimeona. Please babe.
Yeah.
Babe please, please. Babe nisikie.
Nisikie stori zako.
Unakuja achana mimi wewe. Shida nini? Babe, ona acha hizo. Please forgive me babe, ona.
Si Brenda anaweza kupea kila kitu.
Sasa sijakataa but babe please, please babe.
Nini ingine? Ah ah.
Babe.
Sitaki.
Sasa unakuja hapo unaniharibia love ya ai, sasa shida nini na wewe?
Iza, iza, iza bro, iza bro, iza bro, iza bro.
Babe nisikie, babe. Babe please.
Ah, mtapigwa na gari huko, mtapigwa na gari huko.
Babe please, nisikie tu babe, nisikie tu.
We niwache, niwache.
Babe nisikie tu. Babe nisikie tu.
Acha niende tu church yangu.
Sasa ona sijakataa, mimi sijakataa uende church.
Ni sawa, ni sawa, we niwache.
Babe please, babe, babe please, nisikie tu babe.
Mm-mm.
Nisikie tu.
Mpaka wacha napiga magoti.
Nisikie tu.
Babe, nisikie tu babe. Bado nakupenda. Ona,
Wanaendelea kunipenda.
nimacha naambia Brenda, nimacha naambia Brenda babe.
Sawa.
Babe, nisikie. Babe.
Wewe niwache.
Wallahi babe, usinisikie la.
Niwache.
Mimi nakupenda la. I'm ready to do anything for you.
Sitaki kupendwa.
I'm ready to do anything for you.
Hakuna kitu nakupeanga.
Babe, please. Ilikuwa tu only one day tu. Nilikuwa na Brenda for only one day.
One day.
Babe, please, nisikie. Babe, nisikie tu.
No, no, no.
Why not, babe? Sasa mbona unafanya hivi? Unataka ndu?
Since you have no feelings for me.
Babe. No, I have babe, I have babe, babe, nisikie tu.
No. Wewe niachane.
Nisikie tu. Niko na feelings zako walai.
Niwache.
I have your feelings.
Bro.
Niwache.
Bro, ni kama demu amekataa.
Sasa amekataa unakuja hapo na alafu naambia amekataa, amekataa nini sasa?
Iza sasa sikaribi.
Wewe unakuja hivi unaniharibia. Sasa unataka nifanye?
Sasa wewe ndo una cheat, umepatikana una cheat, unaona?
Si ati na cheat.
Demu unaona ako 10 ako
Pia. Oh, kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa intention yako, si ndio?
haiko intention yangu bro.
Walai ndio ilikuwa intention yako, si ndio?
Ah, zi bro.
Walai ndio ilikuwa intention yako, si ndio?
Haiko, mimi niko hapa kutengeneza manze.
Sawa. Sawa.
Haina haja cheat, sikiza.
Si akutengeneza aje, unaharibu ama unatengeneza?
Haina mimi nakutengenezea.
Walai unaharibu ama unatengeneza?
Ona demu haja kucheat, si ndio?
Pia bro, unaharibu ama unatengeneza?
Demu haja kucheat, wewe ndio umemcheat, unaona?
Sawa. Sijakataa.
Sasa kwanza nimekuuliza kabla nianze, nimekuuliza kama utakubali hii kitu.
Sawa.
Ukakubali bro.
Ona mimi sikuiona, sikujua kama utachukua phone yangu ende ma inbox uanze kuangalia vitu nimechat na demu wengine, unaona? Sikujua. Ona mimi sijua unaangalia contacts peke yake. Then inaisha hivyo. Sasa mbona unaingia hadi inbox yangu, umeona?
Sasa sijui demu pia tumeangalia message zake, unaona?
Unaona? Sasa sijakataa. Ona, umeangalia message yake wapi?
Nimeingia kwa simu yake na alikuwa na okay, hakuwa na alikuwa clean.
Sijaona wallahi, sijaona. Ona, uko na ona kama unataka demu yangu niambie, roho safi tu.
Ah, si ati namtaka, simtaki.
Sasa mbona unaniharibia?
Sikuharibi, natengeneza. Okay. Lazima tunataka hiyo 2 years manze.
Walai.
Within that 2 years umekuwa ukimcheat, kwa hivyo. So demu wako ako clean manze.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa intention yako, si ndio kuniharibia?
Haiko intention yangu. Haiko intention yangu.
Sema ona kama wangu namendea useme tu.
Azi bro.
Intention yako ilikuwa kuniharibie, nimwache umchukue, si ndio?
Si.
Sasa mbona unafanya hivi?
Hapana. Sio bro.
Yet a gentleman like me, uko na feelings, niko na feelings. Sasa mbona unaniharibia la?
Lakini kama ungengoja tu, ungetulia tu kwanza ungojee.
Pia. Mse amesema ana time. Kila time yake yote ana spend kwa chat. Sasa mbona unifanyie hivi sasa?
Mbona
Ala, sitaki kusikia let me.
bro. Kata.